Lakini kwenye eneo jingine, kwenye pepa sasa iliyowasilishwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa nikikusikiliza sana, maono yako ni makubwa kwa mkoa huu. Sasa sijui sisi watendaji wako ndio tuna matatizo, sijui ni nini, sielewi, kwa sababu tumeongea mwaka jana mwezi wa tisa, tukaongea sometime in March, tukaongea, leo ni Mei, Juni tunaongea tena, lakini vitu havi happen. Sasa shida ni sisi au kuna shetani gani hapo katikati, ili tulete wachungaji waombe aweze kutoka huyo shetani? Kwa nini nasema hivyo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa? Kwa sababu mwasilishaji ameeleza kwa kila halmashauri vitu gani vifanyike. Sisi Geita DC tunayo mazao ya kipaumbele: alizeti, mpunga, nanasi na mahindi. Hiyo ni sekta nyingine, naongelea kilimo. Sasa nikuombe timu yako ya uwekezaji ya mkoa ijaribu kukaa na sisi tena, zile timu zetu za uwekezaji za wilaya, ili tuje na kila wilaya zao moja. Tuanze kwanza na zao moja, kila wilaya zao moja. Tukiimarisha kwenye zao moja, tuende kuhamia kwenye eneo jingine. Nje ya hapo, kwa kushikashika yote haya hatutaweza kufika. Mimi nasema Geita DC, it has a lot in terms of investment. Tunao mambo mengi kule. Kwa hiyo ukisema kwamba unatubagua, nashangaa. Mimi niko tayari. Niko tayari. Utayari wangu kwa maana kwamba uzoefu wa kupokea wageni kama ninao. Hiyo ni sifa kubwa. Hey, that's qualification number one. I have the experience ya kushare na hawa wageni hao. Kwa mimi sio tatizo kwangu. Kwa hiyo mimi na hicho pia tungeweza kucheki na wenzetu wa mahakama. Sawa? Kwa sababu huwezi ukatenganisha mahakama na kile kinachotaka kuanzishwa. Kwa hiyo tucheki na watu wa mahakama pia na tuone utayari wa wanasheria walio katika mji huu wa Geita, wana utayari gani wa kuja kupokea hicho kinachosemwa hiyo establishment ya hiyo international arbitration.